Alright, so after kutoka kwenye official base za Hapa Kazi Tu, ndio sisi tumeland pale panaitwa Coast mtaani Kongo. Huyu jamaa tuko naye anaitwa Nick, ambaye this time anatuelezea vile ana strive kupiga bizi yake. But first, ni fiti kujua design ma businessman huanza siku yao. Na bas, tumefika kwa nyumba yake Nick kama kawaida, mgeni achu hivyo. Mpenzi mtazamaji, tazama na kusikiza design hii conversation yangu na Nick itaflow kwenye Hapa Kazi Tu. Naam, mwongo mmoja sasa kwenye biashara. Mpenzi mtazamaji, nazungumzia kuhusu Nick ambaye anafanya kazi kwenye Brotherhood Nick's Barbershop. Sio kazi moja anaitekeleza hapa maeneo ya Kongo, mtaa wa Kawangware. Mpenzi mtazamaji, anafanya shughuli kadhaa kuhakikisha kwamba anapata kipato cha siku. Hii ni Hapa Kazi Tu.
Okay, nilianza 2010 kama nimeajiriwa, nikafanya kwa kinyozi, ilikuwa bado same business, eh?
Naam.
Ilikuwa kinyozi. Nikafanya for 2 years, nikafikiria kuwa hata mi nafaa kufungua yangu. 2013 nikajipanga vizuri, nikapata capital na nikaanzisha. Okay, unajua kwa kila mara ukiwa kwa mtu, kuna zile masharti unafuata. Na nashukuru Mungu pia nilifuata, si kufail kwa mwenye alinisaidia kupata kazi, si kumlet down. Nilifanya kazi vizuri, mwenye alikuwa ameniajiri mdosi wangu back then, akaniambia, "Wewe uko sawa." So wakati aliniambia hivyo nikamuomba ruhusa, si kutoka tu kama
Oh, si ile ukapotea tu.
hapana. Nilimuomba ruhusa, mi naweza fungua yangu sasa. Akaniambia kama unajiamini kila kitu inawezekana. Yeah. Okay, nilikuwa naona biashara ni ngumu, lakini kuna wakati ukifika unaona, hey, hii biashara nikifungua yangu naweza pata hata mimi kupata watu wawili watatu tunaweza saidiana. So hiyo ndio ilinipatia morale juu nilikuwa kwa kunyoa, nilikuwa najua kunyoa. Na clients wangu bado waliniaminia, nawashukuru kwa sababu waliniaminia. Yeah, nikakuja nikafungua yangu, nikachapa hiyo kazi hadi wakati wa corona sasa ndio kulikuwa
Na kulikuwa na kazi ya time.
yeah.
Nice.
Nikaona hey, hapa, lakini Mungu alinisaidia. Yeah. Ilikuwa sawa, si complain hata juu sikumkosea, hakunikosea, ilitoka tu vizuri.
No.
Yeah. Hata saa hizi tukipatana na yeye tunaongea. Kwangu kitu ilinivutia ni ile nilipenda kazi anafanya.
Kweli.
Yeah. So wakati niliona naipenda hiyo kazi, nikasema acha nijaribu. Na sasa niko hapa. Nilikuwa nimefikiria kufungua biashara ya matunda, kuuza matunda, pudding. In fact nilianza kidogo, but niliona pali ya kupata hizo matunda ikakuwa challenge.
Ama uliogopa kupiga kelele? Unajua kinyozi watu wamenyamaza.
Oh, kinyozi sio kunyamaza.
Mimi nauza matunda.
Ai, okay, kinyozi pia kuna ile challenges.
Aha.
Naona tutaelekea hapo. But nilifungua hiyo ya matunda kidogo, nikauza karibu wiki 2 hivi, nikakosa pale ya kutoa matunda.
Naam.
But nikipata chance naweza fungua bado. Mi hupenda kula matunda.
Kweli.
Yeah. So wakati niliangalia napenda kula, nikaamua kujaribu. Vile nilijaribu sasa, mambo ikaenda chini kidogo, pale ya kupata. Okay, mwanzoni vile corona iliingia, watu waliogopa kunyoa. Kila mtu alikuwa anaogopa. Nilikuwa nakuja nafungua kazi nakaa hadi jioni, napata watu wawili wale wamejiamini. But ilifika wakati Nilishukuru Mungu kwa sababu watu hawakuogopa tena. Walielewa. Juu nilikuwa nimeweka kanuni zote, nilikuwa nimeapply na hizo
Oh, the measures za ministry kweli.
ministry. Yeah. So nilikuwa nimeweka maji ya kunawa mikono, nimenunua mask. Clients wakakuja tu na nikashukuru Mungu hatukufungiwa. Yeah. Kwa saa hii sita complain kwa sababu ile unapata tu unashukuru. Yeah. Hiyo tetezi nimewahi kupatana na mwanadada mmoja akaniletea picha, akaniambia, alileta simu yake akanionyesha, mi nataka uninyoe hivi. Wakati niliona ile picha nikaambia naweza. Akaniambia sawa. Na unajua nywele ya ladies inakuwa refu. Na yeye anataka kuanza kunyoa. Hapo ndio kulikuwa na challenge yangu ya kwanza, nilifail.
Kweli.
Ijapokuwa sikufail.
Ilikupata kama pigo?
Ilinipata off guard ya.
Off guard, yeah.
Juu alinionyesha, lakini wakati nilimnyoa, unajua kwa picha ni tofauti na reality. Akaniambia hapana, wewe umepunguza sana. Ai, nikamwambia sasa vile uliniambia nikunyoe nimenyoa style yenyewe, lakini shida tu nimepunguza kidogo. Yeah. Mimi binafsi nimekuwa nanyoa watu tofauti tofauti. Na ukinyoa mtu mmoja anaenda analeta mtu mwingine. So client wanaletanaga. Yeah. Ukininyoa vizuri leo, naenda mtu mwingine akiniuliza huko nje, hey, ulinyolewa wapi? Obvious hata wewe utakuja na huyo huyo. Unaniambia we ninyoe kama vile ulinyoa mwenzangu. So mi naona niko sawa. Kuna scrubbing, kuna dye, kuapply dye.
Scrubbing ni gani hiyo?
Scrubbing ni ya kutengeneza uso. Yeah. Kuna design.
Ni wewe unaona unaifanya?
Okay, niko na mwanadada ananisaidia kwa kazi.
Kweli.
Kuna kuchora bado lakini sita kuchora style kwa kichwa ya hat.
Kuchora ni? Oh.
Kuna masaji ya kichwa. Kuna nini bado? Kuna masaji ya shingo. Yeah.
Nice.
Na kuna by the way, ni karibu nisahau, tunadunga masikio.
Oh, nice.
Yeah. Kuna mashine ya kudunga masikio, mapua kwa client mwenye atakuja kufanya hiyo kazi. Yeah. Kwa challenges ya kinyozi ipo, ijapokuwa sasa saizi tunashukuru Mungu kwa yale yote unapitia. Kwa sababu ukipitia challenge moja inakufungua akili. Ndio utajua si wakati wote ndio unakuwa sawa. So challenges inaweza kuwa client amekuja anakuuliza unanyoa na pesa ngapi? Okay, si tunanyoa na 150 eh? And then client akikuja anakuuliza unanyoa na pesa ngapi? Ukimwambia anasema boss, unajua uchumi saa hizi iko mbaya. So hizo challenges kuhandle huyo client, juu huwezi taka tena apotee na huwezi taka akose kunyolewa.
Apote.
Unajua mtu ukimnyoa vizuri, mi huwa na feel vizuri kwa sababu nimeona nimemnyoa sawa. Yeah. Unajua kuna vile mi naangalia pia yeye pia kuna venye anataka. So nitamuelezea hivi na hivi inafaa ulipe hivi, lakini kwa sababu ni mara ya kwanza kwako kukuja huku, nitakunyoa na hiyo bei, lakini next time ukikuja uongeze. So sitamfukuza na hatatoka na ile roho
Ya, huyu alinifukuza kweli, imemkwaza.
yeah.
Changamoto zingine?
Kwa sahii changamoto ile tuko nayo ni bidhaa zimepanda sana. Kama mafuta ambayo tulikuwa tunanunua 200, sahii unapata ni 280, yani hata inaongeza kwa kasi. Yeah, hizo ndio challenges. Kila mtu ni brother, kwa vile tunaambiwa kila mtu mwenye mko naye karibu ni kakako. Kwangu mimi vile nimeita brotherhood ni kwa sababu client yeyote mwenye anakuja mi naona kama ni ndugu yangu. Yeah. Ipenda bado ni kama talanta eh.
Mi naichukulia kama talanta. Naipenda, naifurahia, nikiwa tu hapa na feel tu niko sawa. Yeah, mi nachukulia hivyo. Yeah. Najua sasa hapa ni brotherhood. Hata ukikuja hivyo ukiangalia jina peke yake inakwambia hapa ni undugu. Kwa saizi uchumi kila mahali ni mbaya, lakini hatuwezi funga kazi kwa sababu
Si unajua unga ni pesa ngapi?
my friend.
Ama nyinyi mko sawa tu.
Biashara na unga naona imepanda.
Haziingiani.
Wacha.
Si ndio?
So unga bado imepanda, kila kitu tuseme imepanda. Kwa serikali ambayo iko saizi, tafadhali mtuangalie watu wa chini. Hustle inafaa tu hustle kaa tumeshiba. Na kwa saizi unga imepanda sana. 220 hiyo ni pesa mingi sana kwa sisi watu wa chini.
Kweli.
Punguzeni kidogo.
Na tumemaliza conversation ya kwanza. Enyewe umeona biz ni poa kama tu mtu ameikubali na anaipenda. Wacha twende sasa tucheki vile Nick ana manage kuwa na hustles kadhaa. Nick ako na biz ya mayai, smoky na pia biz ya socks. Of course hawezi manage peke yake, so ameemploy vijana potential wamsaidie. Wa, leo nimefundishwa kuprepare mayai. Iliponishinda nikatengenezewa na kungoja tu kuila. Ni tamu sana. Nyewe haba na haba hujaza kibaba.
So unajua pesa kidogo kidogo hujaza kibaba.
Kweli.
So mi niliona afadhali nikipata hata 20 mahali, hiyo itaongeza.
Ina boost.
Yeah. Na kila mtu ana riziki yake. Ukienda pale mi nitafurahia.
Kweli.
Ukikuja hapa bado nitafurahia. Kwa sababu sisi wote tunataka kukula.
Kabisa. Sisi wote tunataka kukula, si ndio? Na hivyo ndio kila mmoja anawajibika angalau kupata support. Ningependa basi tuweze kuchukua tu muda mfupi tuweze kuzungumza na huyu mwenye ananiserve saa hii. Ananiserve mayai.
Naitwa Morgan.
Anaitwa Morgan. Si ndio? Morgan ako serious man.
Kwa kazi hakunaga mchezo.
Na pia anakuwa msanii.
Oh, Morgan.
Eh?
Ah, wagwan.
Yes, sir.
Hey, busy ulijipataje bro?
At first tulikuwa tu tunakaa hapa kidogo kidogo, tuka come up na idea, tukachanga changa do, at least hata Nick ndo alitufunza kunyoa, tukanyoa kidogo, capital tukasave kiasi, alafu ndo tukabaisha hii troli.
Ah.
Sasa kubaisha hii troli, mara ya kwanza tukaanzisha bizi ya mayai, tukaenda chini tukafunga troli ikabaki. Mara ya pili tena tukaanzisha bizi, ile kufanya fanya kazi juu tena mimi nafanya side hustle, saa zingine naenda skodi za kazi ya stima nini nini smoky.
Macha wewe ni engineer. Kweli kweli, kazi safi.
Sasa ile harakati inatoka toka sana, hakuna mtu wa kuacha tena, na Nick ako busy huko tena, busy karudi tena chini, ndio tumefungua tena mara ya tatu. Sasa hivi busy iko poa, at least tunaweza sema kwa siku tunauza tray mbili na smoky maybe packet moja, tuko sure inaweza isha.
Wewe ni youth man, ukiangalia mavijana wengi pale nje wanaingilia miadarati, wanaingilia vitu mbaya mbaya instead ya at least wako na side hustle ya kuwa keep busy. Unaweza ambia nini vijana hawa?
Tafuta tu kitu kidogo, cheza tu na kucheza tu hizi coins, unaona ni pesa kidogo ndio sasa.
Za kujenga.
Kama hapa kuanzisha hii smoky hatukuhitaji pesa mingi, labda kununua tu stuff. Stuff ni expensive kiasi juu ukitaka mpya una taukaa sita hivi, lakini second hand unaweza bonga na msee anakupatia na bei poa.
Msi anadai mita leo, anadai mita na hii trolley ni 6,000. Mita inafanya na dedi na ange tu spend 2,600 ku start a biz. Si ndio?
Kustart tu hiyo biz.
Kweli.
Haya, kama hii ya socks hapa, box ni so moja, hii box yenye tumeweka socks. Alafu socks ikikuja hii nini, ikiwa kwa packet moja hivi ni 250. Nikiuza napata 360, kuna faida ya so juu.
Kweli. Kweli. Na maisha inasonga, biz inaendelea fiti.
Maisha inasonga tu pole pole. So Hii kidogo tunapata ndio tunaita hand to mouth.
Si ndio? Hand to mouth.
Hii ndio natumia kujisongeza kisiku.
Kweli.
Alafu hiyo skodi ukipigia hiyo skodi ya stima ya CCTV unakimbia mahitaji ingine.
Una look forward hii stuff ita grow. Hii biz ita grow.
Itagrow. Juu ikianza hata tuko tunauza nusu tray inaisha. Sasa at least tuko sure na tray moja inaweza isha hata na nusu kama busy iko poa.
Kabisa.
So inaenda ikigrow tu pole pole. The more unakaa mahali, the more watu wanakuzoea.
Haina RS.
Biashara sasa kitu unafaa una learn ni the more unakaa mahali, the more watu wanakuzoea.
Kweli.
Ukitoka tena kuna venye watu wanaona ah, huyu hayuko stable. Juu mara ya kwanza vile nilifungua tena nikafunga, nikaona nikawa watu wanaona ah, huyu hakuaji.
Haiko serious.
So the more unakaa mahali, the more watu wanakuzoea. Na the more watu wanakuzoea, the more unapata makastoma.
Najua watu wamesikia wewe ni msee wa stima, unaweza tengeneza cheza cheza na hizo wires, ndio? Na besides pia unafanya side hustle. So mimi ningependa ukitaka wasee wakupate wapate hii biz yako, wakutafute, wanakutafuta vipi?
Namba ya simu, FB hapo, kwa mtandaoni. Na post zangu hata hapo nikigonga mayai hapo FB.
Walai.
FB naitwa Morgan Blender. Nambari ya simu ni 0702220165.
Morgan Blender, wewe ni msanii. Tupe lines sasa.
Sasa kwa leo
Oh, ulikuwa unacheza ball Morgan.
mpaka sasa hivi bado nacheza pia.
Una manage aje biz na ball?
Sasa kama saa hii nikifungua biz asubuhi ni 6, si ndio? Nikifungua biz 6 unauzauza, mazoezi ni saa 2. Ikifika saa 2 si niko na best yangu hapa. Hiyo sasa ndio msanii kabisa, hata ako na mavideo YouTube.
Alai. Na wewe si msanii?
Mimi sasa vijana wadogo sasa wakitaka kama mayengs hivi nini nini, mimi ndio na promote sasa.
Unaorganizia. Wewe unajuana na sehemu mbaya.
Mbaya sana.
Kabisa. So wewe si vibe.
Mimi sasa si vibe, lakini huyu hata ukigonga gonga hapa ana vibe sasa.
Anacheza kaa yeye, si ndio?
So asubuhi nikifungua 6, ikifika saa 2 masaa ya kwenda mazoezi, naachia best yangu mwenye ako around, si ni kutrust yangu.
Kweli.
Tena mazoezi narudi tu saa 5, naoga, narudi tena biz mpaka jioni.
Haina Aris. Cheki, huyu mwanadada anaitwa Tamara, ameajiriwa na Nick. After kunyolewa, anatumia mikono yake laini kwa other services za hii barbershop.
Instagram, Nixon Kiprop. Utanipata Facebook, niko na page Nixon Kiprop bado. Instagram naitwa Nixon Kiprop bado, utanipata na hiyo, na niko na page inaitwa Brotherhood Barbershop, hapo utanipata. Kwa namba ni 0724 510 235. I think.
Na hivyo ndivyo tumetamatisha awamu ya Hapa Kazi Tu, mpenzi mtazamaji, saa 2 usiku. Ganda nasi tunapoendelea kukuonyesha biashara tofauti tofauti nchini Kenya na maeneo ya jiji la Nairobi. Hadi wakati mwingine, mpenzi mtazamaji, ikiwa ungependa maonyesho yako yapate kuonekana kwenye Look Up TV, tuma ujumbe mfupi na tutapata kuja mara moja. Hadi wakati mwingine, kumbuka ajira ni mimi na kazi ni nuru tu ya ajira yangu. Jina langu ni Moses Okech.